Mchambuzi wa soka hapa Tanzania Alex Ngereza anasema kuna timu moja ya Kariakoo nasikia inadaiwa fedha nyingi na bosi anataka kuondoka kwa sababu ameshajitangaza vya kutosha, na kuna uwezekano mkubwa wakaanza kuchangishana ili wapate fedha za kuendesha timu kwa msimu ujao na misimu mingine hadi watakapopata mtu mwingine, huku akidai kwamba muda wote nitawaambia ni timu gani ambayo hiyo inadaiwa, wakati akiwa mposti picha hiyo ambayo ina mchezaji wa klabu ya Simba lakini mchezaji wa Yanga, na ndipo ambapo akaweka fumbo hilo na kudai kwamba hiyo timu mwekezaji wake kwa maelezo yake ni kwamba anadai timu hiyo pesa nyingi sana tofauti na wengi wanavyodhani, ila sasa yupo kwenye mpango wa kuweza kuondoka kunako klabu hiyo kwa kuwa pesa anadai hauwezi kumlipa, na hivyo klabu hiyo ipo njiani kuweza kuanza kuchangishana, na wakishamaliza kuchangishana watachangishana kwa msimu huu, lakini hata misimu ijayo, kwa kuwa mwekezaji huyo ameshajitangaza vya kutosha, na ndio lilikuwa lengo lake kujitangaza bila hata kutaja ni bosi yupi ambayo anafadhili hiyo timu. Basi aliweza kutaja kwamba siku sio nyingi atataja timu hiyo ni ipi na mwekezaji huyo ni yupi ambaye anaidai timu hiyo pesa nyingi ambazo mpaka anatamani kuondoka kunako klabu hiyo bila ya kuwa na huruma kwa yale ambayo watapitia kwa kipindi hicho ambacho yeye atakuwa ameondoka. Kukiwa na vuguvugu ambalo linaendelea kati ya Simba na Mohamed Dewji, basi kuna klabu ya Yanga wao wametulia, na huku wakidaiwa kwamba wao ndio ambao wanadaiwa hiyo pesa na mdhamini wao GSM ambaye anadai pesa nyingi sana ambayo sio rahisi kwa klabu kuweza kuirudisha. Hivyo mdhamini anataka kuondoka kwa kuwa lengo lake limeshatimia la kuweza kujitangaza, hivyo muda wote timu itaanza kuchangishana. Alex Ngereza anadai kwamba kwa mjibu wa bosi huyo anataka kuondoka kwa sababu ameshajitangaza vya kutosha, na kuna uwezekano mkubwa akaanza kuchangishana kwamba lengo lake lilikuwa ni kujitangaza na sio kuweza kufadhili hiyo timu.